Kwenye hatima yako unatakiwa ujiulize ni nani unayevutiwa naye kwenye malengo unayotaka kuyatimiza. Ni nani unayevutiwa naye? Ni kweli wewe unataka kuwa mchezaji wa mpira wa miguu, unataka kuwa mchungaji, unataka kuwa mfanyabiashara, unataka kuwa injinia. Ni nani ambaye ukimwangalia anakuvutia, unatamani uwe kama yeye, ufikie viwango kama vya kwake alivyovifikia? Ni nani ambaye anakuvutia, ambaye unasema huyu ni mtu ambaye ninavutiwa naye? Ni muhimu hiyo kwa sababu itakusaidia kujifunza kutoka kwake kwa kumfuatilia. Unakumbuka wakati nimezungumza kuhusiana na malengo, faida mojawapo inakusaidia kufuatilia vitu muhimu na inakusaidia kuuliza maswali muhimu. Sasa ukishajua huku ndiko nakotaka kwenda, hiki ndicho ninachokitafuta, maana yake huyu ndiye ambaye ninavutiwa naye kwenye eneo langu. Au natamani siku moja na mimi nifike level kama za kwake. Unatakiwa ujue ni nani ambaye anakuvutia. Ni nani ambaye ukimwangalia unavutiwa naye, unasema na mimi huyu mtu ananivutia sana, natamani siku moja na mimi niwe kwenye level kama zilivyo za kwake. Kwa sababu kwenye kanuni ya kibibilia kama Paulo anavyosema, anasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anatakiwa kuwa anakuvutia wakati fulani wa maisha yako, ambaye unatamani siku moja na ungefika kama level kama za kwake. Ukimwangalia unasema siku moja na mimi natamani ningekuwa hivi. Sasa kwa nini ni muhimu huyo mtu muandike hapo ili sasa uweze kumfuatilia? Kwa sababu yeye kuna vitu alivifanya na kuna namna alikuwa akawa hivyo. Kwa hiyo na wewe kuna vitu unatakiwa ujifunze kutoka kwa huyo mtu. Kwa kama unaweza kumtafuta kama nilivyosema, yule anasema Ben Carson kwa mfano, anaweza kupata vitabu vyake, anaweza kumfuatilia akasoma. Na wewe yule ambaye unaye unasema nataka kuwa kama yeye, maanake unatakiwa upange mkakati wa kuweza kumfuatilia. Tumeelewana vizuri eh? Sawa. Siku zote, na hii ni general principle, siku zote kwenye maisha yako kuna vitu vinakuguide unapotaka kufanya kitu chochote. Cha kwanza, kama wewe ni mtu wa Mungu na umeokoka, maanake cha kwanza kinachokuguide ni Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako. Kwa sababu dhambi ni uasi, uasi kwa Mungu. Na dhambi sio tu kile unachokifanya, inawezekana na kile pia ambacho haukifanyi pia kinaweza kukawa dhambi. Nataka nikufungue upana kwenye hilo eneo. Ndio Biblia inasema hivi, mtu yoyote ambaye anajua jambo jema la kulifanya asipolifanya, kwake huyo limekuwa ni dhambi. Kwa dhambi sio tu wizi, sio tu kutukana. Ukijua jambo jema la kulifanya kwa standard ya Biblia, usipolifanya na lenyewe linahesabika kuwa ni nini? Ni dhambi. Kwa hiyo cha kwanza kinachokuguide kwenye jambo lolote lile ni consciousness ya ndani ambayo inaletwa na Roho Mtakatifu. Kwamba Roho Mtakatifu anakuguide kwenye kitu ambacho unataka kukifanya. Sababu ni scenario ambazo zinategemea vitu vingi. Sitaki ku rule out kwa mara moja kwa sababu context zinatofautiana sana. Wako watu kwenye Biblia wengine waliambiwa wafanye vitu ambavyo leo tukivijaji tungeviita ni dhambi. Kama yuko mtu mmoja akaambiwa akaoe kahaba kwa mfano, ambao leo ukiniambia mimi nitasema huyu alitenda dhambi, lakini kwa standard za kimungu za wakati huo na kwa maelekezo aliyopewa si. Kwa njia nzuri ya kujua, ukienda kwa kusema black and white, utaishi kwa sheria ambayo sheria haiwezi kukusaidia sana. Kwa hiyo cha kwanza ni kuwa guided na Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako, kwamba hichi kitu ninachotaka kukifanya, conscience yangu ambayo ndio conscience ya Roho Mtakatifu inazungumzaje juu ya hichi kitu ninachotaka kukifanya. Hiyo ni muhimu kwa sababu inawezekana kukawa na kitu ambacho kila mtu anakifanya na kinaonekana sawa, lakini kama conscience yako na Roho Mtakatifu anakuambia sio sawa, maana yake hupaswi kukifanya. Kwa sababu dhambi haiwi judged kwa sababu watu wengi Hawafanyi au wanafanya. No, dhambi inakuwa judge kwa sababu ya relationship yako wewe, mahusiano yako wewe binafsi kati yako na Mungu. Kwa cha kwanza kinachotakiwa kuguide ni hicho. Cha pili, kwenye kila situation, hali yote utakayokutana nayo, lazima kunakuwa na hekima ya kimungu, wisdom of God, ambayo tunaita divine wisdom, ambayo yenyewe sasa kuna vitu Mungu atakuongoza uvifanye ambavyo hujafundishwa mahali popote, lakini ndio njia sahihi ya kufanya hicho kitu. Ndio maana Suleiman alivyoletewa mama wawili wanagombania mtoto, kila mmoja anasema ni mtoto wake, ye hajui ni mtoto wa nani. Akasema tumchukue mtoto tumkate vipande viwili. Alipomshika anataka kumkata, mama mmoja akasema mkate tu tugawane. Mwingine akasema usimkate, bora umpe huyo. Hekima ikamwambia huyo aliyesema usimkate ndio mama yake. Sasa hiyo ni wisdom ambayo inatokana na hali halisi iliyotokea hapa. Ndio maana nikasema ili utimize malengo unahitaji kumcha Mungu, kwa sababu kumcha Bwana ndio chanzo cha hekima. Usipokuwa nayo hiyo utakosea kila siku. Kwa hiyo kujibu maswali ya context siwezi kukupa jibu la moja kwa moja ndio au hapana, kwa sababu inategemea sana na mambo mengi ambayo yapo. Ndio maana ni vizuri kutembea na Mungu, sababu unapotembea na Mungu ni inakusaidia wewe. Ni kama ukienda kwenye Biblia leo utasoma Daudi alikuwa anaua, anapiga watu. So huku ukija amri 10 unasema kuwa ni dhambi. Lakini Elia aliua manabii 450 wa Baali, anawachinja. Kwa nini? Context, mazingira wakati huo, kitu ambacho Mungu amemwambia. Kwa hiyo kujibu swali hilo kwa ujumla wake ni kwamba unapotembea na Mungu inakupa urahisi wa kujua nini cha kufanya na nini usifanye. Ndio maana Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza anasema kama utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako, utaisikia we mwenyewe, sio kuambiwa na mtu. Utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya maagizo yote nikuagizayo hivi leo. Maanake kila siku Mungu anatoa maagizo. Huwezi ukatumia maagizo ya jana tu peke yake kuishi leo. Ndio maana Yesu kwenye ile sala anasema utupe leo mkate wetu wa kila siku. Give us our daily bread. Anasema mtu hataishi kwa mkate tu bali kwa kila neno linalotoka kinywani mwa Mungu. That proceeds in the mouth of God. Kila siku kuna instruction mpya. Kwa hiyo dawa ya hii yote kuondoa hiyo confusion zote, uwe mtoto ambaye unamcha Mungu, unamtii Mungu, utakuwa na hekima kwenye kila kitu ambacho unakutana nacho.